Shemeji, kimsingi nataka nikuonyeshe kuwa ni vile nimechelewa kujuana na wewe, lakini laiti ningekujua wewe kabla ya mdogo wako Chaunabe, ningekuoaga wewe. Shemeji, umeniingia moyoni, shem kama shem, umenichanganya kisawasawa. Sasa hii grocery kuanzia leo itakuwa ya kwako, lakini nihakikishie utaendelea kutunza siri ya haya tunayoyafanya. Manake unakaa kizembezembe pale nyumbani, we binti mrembo, rangi nyeupe hiyo inatakiwa matunzo. Huwezi kumuombaomba hela kila siku mdogo wako. Usijali shemeji, wewe jiachie, kwa maana ndevu sinaga jambo dogo. Mambo yangu mimi ni makubwa makubwa, na baada ya siku chache mbele nitakufanyia bonge moja la pati kama la Manala na Zailisa. Yaani nataka tufunike huu mji. Mimi mtu mzito nitaleta watu maarufu na watu mashuhuri ambao naishaga kuwaona kwenye TV tu.
Shemeji Ndevu, lakini nadhani unaelewa kuwa mapenzi kitovu cha uzembe, penzi kikohozi, kulificha uwezi. Unadhani tutaendelea kumdanganya mdogo wangu Chaunabe hadi lini? Tukinogewa na siku akija kujua ukweli, mimi na mdogo wangu tutaingia kwenye ugomvi mkubwa, unajua. Yaani Ndevu, nina wasiwasi na jambo hilo tu. Lakini mi mwenyewe niko very lady, niko very thank you kwa ya mambo unayonipa.
Shemeji, unavyosema kuhusu huyo mdogo wako ni wewe ndio utamwambia. Mimi nitaufunga mdomo wangu kweli kweli, hatojua lolote. Nipe chakula mbisha lambe, nipe asali nchovye, nipe utamu shemeji yangu.
Jamani, kulikoni? Mbona hii nyumba imekuwa kama gofu lililotelekezwa? Yaani hii wiki najikuta hii nyumba niko peke yangu, hamna mtu. Huyu Zubeda anakoshinda siku hizi naye wapi? Na huyu Chausiku naye hadi muda huu hajarudi shule. Hapa lazima tuweke kikao. Mi sio mlinzi wa nyumba. Watu wanaondoka kuniachia nyumba najikalia peke yangu, na mimi nachoka na mambo yangu, nataka kupumzika. Nyumba haina house girl.
Sasa shemeji, mimi ngoja nikae huku kama sniper. Polisi wale wanaokaga juu ya magorofa kupiga risasi wanajificha, hawaonekani. Siwezi kufika pale nyumbani moja kwa moja. Wewe tangulia, halafu mimi nitazugazuga kwanza mjini kidogo, ili nikirudi mke wangu asije akahisi tofauti. Unajua nyinyi ndugu, sije nikaleta matatizo na heka heka baadaye mkanitafuta ubaya.
Mimi nikushukuru sana shemeji Ndevu jamani kwa kunifikiria, kunikumbuka. Mtoto wa kike nilikuwa na hali mbaya, sina hata buku. Naamka sijui buku napata wapi. Lakini shemeji yangu amenistiri. Sasa hivi 200,000 300,000 nazikohoa, nikichafya tu hii hapa. Asante pia kwa kunifungulia glossary. Na kuahidi sintamwambia chochote mdogo wangu, kwani mimi nitakuwa mjinga.
Kimsingi shemeji, wewe kama utaamua kuwa gari la matangazo, hiyo ni juu yako. Ukiamua kuwa domo pwampwa ukayazua haya, kwanza nitakukana. Nitasema sijui hata paja lako lina rangi gani. Kimsingi tulia, tuendelee kula mema ya nchi.
Ba mdogo Ndevu, nguo zangu za shule ziko wapi? Nataka kwenda nyumbani, muda wa kurudi nyumbani. Manake umeniweka hapa kwenye kichumba muda wote, wenzangu wako darasani, nimedanganya nipo shule. Alafu umeondoka, umeniacha wewe, nimekaa mwenyewe, nimechoka. Nipe nguo za shule nibadilishe hizi nguo, nirudi nyumbani.
Chausiku, hebu tuliza kwanza mushkeli. Nilikuwa nimetoka kwenda kukuchukulia chips nzuri nzuri zile unazopendaga na vichokleti. We unajua tumekaa hapa tumebweka. Lakini hata hivyo hutakiwi kwenda nyumbani sasa hivi. Pumzika pumzika kwanza, walau mimi nitangulie kufika, wewe ndio uje.
Alafu
Baba mdogo, nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi mchezo sitaki tena. Bora niwe naenda shule kwanza asubuhi nikasome, halafu ndo tukutane mchana. Mambo ya kuleta gesti tangu asubuhi mimi sitaki. Nakuwa nakosa masomo, mambo yananipita.
Ah, hilo la kupitwa kwenye masomo wala lisikuumize kichwa. Nitakutafutia mwalimu mzuri wewe, atakuwa anakuja kukufundishia hapa hapa apartment. Wala huna haja ya kwenda kufungana fungana huko kwenye mashule. Kwanza kuna ugonjwa wa macho. Si unajua siku hizi watu wanumwa mimacho inakuwa na rangi nyekundu kwelikweli kwa sababu ya mkusanyiko.
Mimi mwalimu hata simtaki. Nataka kwenda shule. Asa mbona hizo chipsi ulizosema hujaja nazo ziko wapi? Na kuona wewe tu na nguo zako na macheni cheni. Chipsi zile tamu kweli. Umenidanganya, unasema umekuja nazo.
Chipsi zinakuja tena leo. Nimemwambia kaange zisikauke sana, ziwe na urojo urojo fulani hivi, atie mayonnaise na tomato nyingi na vikachumbali, si ndivyo anavyopendaga? Halafu nimemwambia alete na lile juice kubwa lile moja bila la 3500 unalopendaga. Tulia hapa mtoto mzuri, binti yangu, kigoli wangu, ujilie vitu vizuri vizuri ambavyo nyumbani mama yako hawezi kupika. Halafu kitu kingine, hakikisha unaendelea kutunza hii siri we Chausiku. Ikitokea mama yako amejua utakuwa ni mtihani, kwa maana kimsingi umeshaanza kunichanganya kwelikweli. Kuna muda hata nkilala na mama yako mdogo, eti hafla na kutaja wewe.
Basi sawa. Kama hivyo siondoki hadi chipsi zifike. Leo umesema hajazikausha, zimerojoka rojoka zile tamu kweli. Nazipendaga zile weba mdogo ndevu. Alafu wanajua kupika. Siendi nyumbani hadi nile chips na mayai.
Pumbavu. Hii ndiyo dawa ya ndugu ndugu wanaokuja mjini kujaza wingi. Yaani watu hawajui kama maisha yamekuwa magumu. Ukakasi pesa haipatikani. Wanakuja kurundikana eti tumemleta mtoto aje kusoma. Pumbavu zao. Watafidia hela zangu wanazokula pale nyumbani kujaza choo. Yaani nitawatafuna wote familia nzima. Nimeshakula mama, nimekula mtotoe. Sema kale katoto ni katamu kuliko mamae.
Dazubeda, jamani hamnitendei haki. Hii nyumba siku hizi mimi nimekuwa kama mlinzi. Mbona umekuwa na mizunguko siku hizi dadangu? Hutulii nyumbani. Ninavyokuambia hii wiki imekuwa wiki ya heka heka kwako. Unakoendaga ni wapi? Umezoeana na nani? Nilikwambia mji unawambea. Usipende kuzoeana na watu mtaani. Aya, kinachokufanya usitulie leo kutwa nzima tangu mida saa 4 haupo, ulienda wapi? Yaani chao. Tena unakuwaga na maneno mabaya kweli jamani. Sasa mtu ndo nisitembee kwa sababu sina mwenyeji. Nikaege ndani hapa hapa kama utumbo. Haiwezekani. Lazima nitoke nishangae shangae mambo. Leo nakwambia nilikuwa natembea tembea tu mjini huko, nikawa nazulula. Naangalia angalia watu, mabasi. Mdogo wangu, ndo nimerudi, nimechelewa. Pole. Aya, na huyu Chausiku naye yuko wapi? Manake ratiba yake kurudi shule mtu inakuwaga saa 10, wanatoka saa 8. Hayo masaa mawili ndo pilika pilika za njiani kuepusha kuitwa itwa mtoto na mafataki. Saa 10 kafika hapa. Aya, hadi muda huu sasa hivi nakwambia inaenda saa 12 mtoto hajarudi. Na hii sio leo. Imeanza wiki nzima na niangalie hili jambo naliona. Mtoto karudi hapa na simu. Mama mtu hujali. Jamani, mtoto mleavyo ndio akuavyo. Chausiku hajarudi. Huyu mtoto atakuwa anapitiaga wapi siku hizi? Mbona anataka kunichanganya? Yaani Chausiku ana tabia zimembadilikia ukubwani, hakuwaga hivi. Hii inaenda saa 12 hayupo. Nilijua nitamkuta hapa. Yaani leo ataniambia anaposhindaga. Mtoto mshenzi sana huyu. Nahisi kuna kitu kinaendelea. Nyang'au atakuwa kashaanza mambo ya kijingajinga, kutomaswa tomaswa. Haiwezekani hadi muda mtu hayupo hapa.
Chipsi za leo tamu. Hapa nshashiba zangu chipsi, nimekunywa na juisi ya matunda, nimeshushia na maji. Rudi zangu nyumbani. Leo hata sijui watu wamesoma nini. Uba mdogo huyu, kwanza leo mimi sitaki mchezo wake. Kwanza niende shule ndo nije huku kula chips na mayai. Hivi hivi sitaki, ankosesha masomo.
Wewe Benadeta, hivi urafiki yako mbona haonekani shuleni? Na siku 7 sasa zimepita. Leo ni siku inakwenda wiki sasa simuoni kwenye darasa, na wewe ndo rafiki yake mkubwa. Yuko wapi au kuna taarifa gani kumhusu?
Unamuulizia nani mwalimu Lutasiwa? Unamuulizia Chausiku? Chausiku anaumwa, amepata ugonjwa wa macho mekundu, hawezi kuwa kwenye mkusanyiko. Nimekuja kumwombea ruhusa shogangu kipenzi.
Wewe Benadeta, kuna tabia unayoendelea nayo mimi siipendi kweli kweli. Halafu wewe unajua mimi ni mtu mwenye heshima zangu. Kwa nini unakuwa na urafiki wa kijinga na yule Chausiku? Chausiku anaonekana ni mwanafunzi mpumbavu, mwanafunzi mjinga. Kama alikuwa anauma macho mekundu, mimacho imemuiva. Kwa nini asipike hapa kuomba udhuru yeye mwenyewe kwamba mimacho yangu imekuwa biubiu, siwezi kuja shuleni hadi akutume wewe? Wewe ndo unamtetea kwenye ujinga wake, sio?
Hapana mwalimu, sio kama namtetea. Ndichosema ni ukweli jamani, mtu anaumwa sasa anakujaje tena shule? Huo si unyanyasaji wa kikatili wa kijinsia?
Kwa hiyo huu umekuwa unyanyasaji wa kikatili, si ndio manake? Mimi kama mwalimu kucheza kwenye nafasi yangu kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi, mnaita ni unyanyasaji na ukatili.
Sasa tega sikio kwa makini unisikilize wewe Benadeta Mayuka.
Sasa nisikilize. Nenda ukamwambie mzazi wa
Nitakupatia barua umpelekee mama yake.
na Chausiku afike hapa shuleni kwa ajili ya kujadili mustakabali wa maendeleo ya mtoto wake. Haya, tuachane sasa na mambo ya kishule shule hayo, turudi kwenye mambo yetu ya msingi. Leo vipi, tunatoka pamoja Benadeta wangu, au kwanza waenda nyumbani? Au utapita nyumbani kidogo pale nkupitishe kwenye mathematics, science, biology na physically?
Mwalimu, mwalimu, leo mi naenda nyumbani, siendi kokote. Kwanza nimekuambia mi sina hela, mtu nina mawazo, sijielewi, sijisikii vizuri, tunaenda wapi? Mtu ana hela ndo ufanye mambo mengine. Ukiwa na hela mtu unakuwa una hata vitu unafikiria fikiria. Mi sina hela, ukitaka nipe hela.
Kwa maana hiyo, Benadeta unamthibitishia kwamba leo nikikupa hela tutaenda nyumbani, si ndivyo maana yake?
Hasa maswali gani hayo mwalimu Lutasingwa? Pesa sabuni ya roho bibi, unipe hela nihangaike hangaike na nini? Nakwenda nyumbani kwako vizuri, na hata ukitaka nilale nalala.